Hata mimi nitamtoa kuzungumza kweli. Kama Samba silioni. Mimi nitaambia kula. Unajua wakati wa Simba alipokwenda Brazil aliporudi hapa walikuwa na mchezo wao unaitwa Dagno. Umeona, tuliuona mchezo wa Dagno lakini tulicheza na mtani. Umeona, hiyo hiyo tulipotoka huko na Dagno yetu tukacheza na mtani. Umeona, Dodoma tukapigwa bao moja. Mimi mechi si sawa mpaka leo.
Na Dagno yenu.
Na Dagno yetu. Umeona, wakati Yanga walikuwa hapa hapa. Ndio mpira. Umeona bwana. Sasa leo kama mimi silioni Samba, nitazungumza bwana, bwana, mbona Samba silioni sasa? Hali ishakuwa mbaya.
Sawa, mzee Mchachu, nataka turejee kwenye engo ya uchaguzi. Jana Simba walizindua rasmi kampeni zao, wajumbe wanaoshiriki, mwenyekiti ambaye anagombania walizungumza. Story kubwa ilikuwa ni issue ya basi. Mangungu aliweka sawa, na leo pia kwenye moja ya chombo cha habari aliulizwa hivyo hivyo akaliweka sawa. Unadhani kwa nini story ya basi imekuwa kubwa sana kwa upande wa Simba?
Swala hili kwa kweli ni la wao viongozi. Na sasa hivi tuna mkutano mkuu. Mimi ninachokiomba tarehe 29 uchaguzi uende kwa
shwari. Umeona bwana, usilete malumbano, tuchague viongozi umeona wazuri, umeona bwana, tuweze kujenga Simba yetu. Umeona bwana, yoyote mimi ataichaguliwa pale, umeona bwana, mimi niko pamoja naye vile vile.
Lakini inakuuma kuona timu yako ikiwa inapanda Costa baada ya kupanda zile gari ambazo tumezoea zikiwa nazo.
Sasa hivi wewe wangoja uchaguzi uishe. Unaona
mabasi yale yana choo ndani, si mabasi gani mengine kama kwa South Africa yale, umeona kama Durban kule, mtayaona yote mabasi hayo, kama yale ya Liverpool kule, kama Manchester, mtayaona, wala msio na wasiwasi, tulieni. Tukifanya mambo yakiwa mazuri, mabasi yatakuja wenyewe, sio moja matatu.
Lini sasa tuwaone?
Hapana, siwezi kuambieni, mimi nakwambieni. Ngojeni. Bora hii unapofikiria wa viongozi ya umi au tajiri mo, tulieni. Mwana bwana, mabasi yanakuja, mimi nakwambieni. Nyewe mtafurahi na roho zenu.
Wanasema Mo ile hela aliyoipeleka timu Dubai bora angenunua basi.
Mo akitaka hata sasa hivi.
Sasa hivi nitakushusha mabasi mawili matatu utashusha. Ile hela kakuita wachezaji wafanye mazoezi kwa muda wiki moja. Umeona bwana, waonane na bosi, mnamuonana na bosi. Na watu mbona kufanya shopping wamerudi hapa, tumeona wachezaji wote weupe baridi kule. Sasa kuja hapa siku ya na joto, ndio maana ule mchezo kawa shakalabaga na kwa sio mzuri.
Usajili mzee Mchachu, usajili upi ulikushtua zaidi? Sawa dogo, Jean Baleke.
Wachezaji mimi kwa kweli hao wengine sijawaona.
Ukweli lazima niseme hawajaanza kuchezeshwa, lakini Sedo umeona, umeona Sedo mimi na msupport mchezaji mzuri, ana goli 11 sasa hivi, anamkimbiza Mayele.
Atamweza sasa?
Hatamweza.
Sio na wasiwasi. Huyo bwana sasa hivi yeye mwenyewe anatetemeka na jamaa anakuja kwa spidi huko.
Ni kama mnamchangia Mande vile.
Ala.
Sio kumchangia Mande. Mwana Sadola 11. Umeona bwana huyu nani Boko la 9. Sijui nani mwingine ana 7 sio na 8.
Pili ana 10.
Pili ana 10. Haja tena hajapona hapo. Akipona sasa yule bwana yule mtu mmoja peke yake watu wanamchangia Mande wane. Unajua atamkuta tu.
Lakini naye mbishi anafunga.
Ubishi si kwa sababu bado hajaumia. Akiumia tu Mayele basi goli zinabakia zile zile.
Unaamini Yanga pale Mayele akiumia? Unamwona Musonda tulimwona juzi ameingia. Machachari yake.
Aya, Yanga kwa kweli timu ya Yanga sio mbaya. Timu ya Yanga nzuri. Angalau ule mtoto kawasaliti umeona Feitoto, lakini timu bado nzuri Yanga. Umeona bwana, Yanga sio wabaya bwana.
Umesikia vituko vya rafiki yako?
Wanani tena?
Bernard Morrison.
Akafanya nini tena?
Bwana huyo mtu aliomba alipewa ruksa akaenda kwao. Kaka juzi ndo kaamua kurudi baada ya kocha kuchimba mkwala mkubwa sana.
Yule mchezaji mwenyewe mnamjua bwana.
Mimi siwezi kumzungumzia Morrison.
Morrison yule kuna siku na sometimes is good,
sometimes is bad. Umeona bwana?
Lakini mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri lakini ana vituko vyake. Yule kama mchezaji wetu wa zamani ilikuwa Liverpool yule. Soles ilikuwa hivi hivi naye. Ana vituko mara anatafuna watu mashio.
Ili mradi tu fujo.
Mradi fujo tu, lakini sasa hivi katulia. Umeona? Katulia sana mchezaji wetu wa zamani wa Liverpool yule.
Ushindani unaonaje sasa mzee Mchachu? Sababu naona mtani afungwi, wewe ufungwi, Azamu kule afungwi, Singida afungwi.
Mimi nimeshakwambia mpaka sasa hivi huwezi kusema nani bingwa atakuwa bingwa. Mwana wa ligi bado ngumu. Mwana ngoja ibakie mechi 5 hivi katika ligi, pale ndio unaweza kujua kwamba nani atakuwa bingwa, lakini bado kitendawili kikubwa kwa ubingwa.
Ratiba imetoka rasmi ya leo ya mechi ya dabi ya Kariakoo Simba na Yanga ni April 16 watavaana watu. Unadhani TFF wako sawa kutoa ratiba leo wakiwa mchezo ni April 16?
Ratiba mbona za Ulaya zinatolewa mwaka mzima,
hazibadiliki mpaka labda itokezee mara barafu imeanguka nyingi kuna uwanja ndio inabadilika ratiba. Umeona, lakini kwa sisi hapa ndio hawezi kuingilia bodi
la ligi
la TFF. Wao wenyewe ndio wanajua kupanga na wao wenyewe wanajua kusogeza mbele michezo. Kama mchezo wa Yanga ulikocheza leo umesogezwa mpaka Jumatatu, basi wenyewe ndio wanavyojua bwana, na wao ndio TFF na bodi la ligi wanapoamua wao sawa.
Umeipokeaje za ratiba ya kucheza mtani tarehe 16?
Sio mbaya. Maana bwana tarehe 16 sio mbaya, labda kuna ratiba nyingine zimeingiliana na timu za taifa, ndio maana wakarudisha nyuma tarehe 16.
Watu wanataka watoto wawemo kina Baleke humo ndani, kina Sawadogo, yani timu zote muwake
kabisa.
Tunataka kuona sasa wachezaji hao waliosajiliwa wapya kiwango chao kiko vipi? Maana na Februari inaanza kombe la Afrika Champions League.
Unamwona kocha anaweza kafika katika hiyo mechi?
Kwani asifike?
Mwambola wenyewe mnakuwa waandishi wa habari mnakuwa na zana mbaya. Umeona bwana? Kweli sasa nakwambia mimi mnakuwa na zana mbaya. Mbona bwana mchezaji kocha hivi sasa hivi tuangalie.
Si mashabiki wenye sababu yule ana kisasi na Nabi, kamfunga Nabi siku alipokuja hapa na Viper.
Sasa nimeshakwambia. Umeona bwana? Mechi itakuwa mechi ya dabi mbona itabiriki? Kila siku nakwambia mechi za dabi na za hazitabiriki. Mechi ya dabi ni dakika 90 tu basi. Unajua inaamua nani mshindi.
Mtoto tumalizie izungumzie mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo wa kwanza mmepata alama 3 na magoli 3 kwa Mkapa, magoli mawili yakifungwa na Fili, moja ikifungwa na Habibu Haji Kiombo. Mnaenda kucheza na Dodoma Jiji, mnawakosa takriban wachezaji 7 kwenye kikosi cha kwanza. Una nini la kuzungumza?
Mimi naambia wachezaji wetu
angalau wachezaji 7 kwenda wagonjwa, hao waliokwenda mwawa wapambane. Maona wapambane dakika 90 tupate ushindi wa pointi 3. Tukifanya vibaya, umeona bwana, tunamkaribisha utani tena, tunamkaribisha mtani mwana kwenda mbio za ubingwa.
Kwa hiyo una nini la kuwatumia salamu Dodoma Jiji?
Mimi naambia Dodoma Jiji
kesho hamtoki.
Nishauona mpira kesho hamtoki, maana wachezaji tunawapeleka watacheza kwa bidii zote tupate pointi 3. Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Asante sana, naamini I hope umefurahi kile ambacho amekizungumza Mzee Mchachu. Niseme asante kwa timu yako, lakini pia endelea kuwa na sisi siku hadi siku, lakini ni rahisi sana kwa kwenye familia yetu. Bonyeza alama ya kusubscribers, itakupeleka kubonyeza kwenye alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuhakikisha unapata kile kilichokuwa bora tukikiweka kwenye YouTube channel zetu. Niseme asante, tukutane wakati mwingine.